Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi leo Jumatano ya Oktoba 20 mwaka 2021 imetupilia mbali pingamizi la kesi kwamba maelezo ya mshtakiwa wa pili Adamu Hassan Kasekwa yaliandikwa nje ya muda. Vile vile imekataa hoja ya pili kuwa Adamu Kasekwa aliteswa kwani hakutatolewa ushahidi huo, hivyo maelezo yaliyotolewa na mshtakiwa wa pili kwa ridhaa yake. Uamuzi huo umetolewa katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Akisoma uamuzi huo, Jaji Mustafa Siyani ameeleza kuwa anakubaliana na jamhuri kuwa mazingira yaliyokuwapo yana mantiki kuwa walikuwa wakiendelea na upelelezi. Amesema kuhojiwa kwake kulikuwa na sababu za kisheria chini ya kifungu cha 51 kipengele cha kwanza sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Wakati huo huo, Jaji Siyani amejiondoa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Sababu ya kujitoa kusikiliza kesi hiyo ni kutokana na majukumu aliyonayo ambayo ameona yanaweza kumfanya ashindwe kuendesha kesi kwa haraka. Uamuzi wa kujiondoa kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2021 ameutoa leo Jumatano Oktoba 21 mwaka 2021.